Refa wangu Yesu tu kamwe.
Okay.
Nikianguka univumilia.
Ya sitaji refa, refa ni Mungu mwenyewe, hajawahi peta, aliacha nibarikiwe, kapita viwango vya FIFA, sifa zake apewe ni zaidi ya kimataifa, hajakubali nione. Rafiki aliniuliza juu ya ninachosomea, na ameniagiza ajira atanipatia, jambo liloniumiza kwa sababu sikujua, eti nasubiri miujiza niweze kufanikiwa, kumbe jibu jepesi, refa ni Mungu wangu, hajaniwekea fence ya mimi kufanya sheria zake nyepesi, nafanya Mungu wangu ataondoa mikosi nipate kazi. Wengi wavunjika moyo kisa hawana refa, ajira za kichoyo wengi wanayo maarifa, marefa vya damu sio wao wanataka sifa, kuhitaji refa Mathayo ili kupata. Imeandikwa, laaniwe mtegemeaye mwanadamu, tena abarikiwe ambaye amefahamu, ili afanikiwe. Mungu kwake ni muhimu, hatabaki kama jiwe ashindwe vikaze. Sitaji refa,
Sihitaji refa wa dunia, akinichoka nitaumia.
refa, sema refa.
Refa wangu Yesu tu kamwe.
Okay.
Nikianguka univumilia.
Sitaji refa,
Sihitaji refa wa dunia, akinichoka nitaumia.
refa, wapi refa?
Refa wangu Yesu tu kamwe.
Okay.
Nikianguka
Ya hakuhitaji refa Yusuf ili kupata waziri, kupata maarufu kwa sababu ya Israeli. Mungu mtakatifu aliyelisuka dini. Refa wangu mkamilifu, sitaji refa wa pili. Mchunga kondoo Daudi alikuwa mfalme, kiongozi maridadi, hakuyaonga mapene wala kupewa kali, fadhila asizione. Yeye kwangu ni maji ili kiu nisione. Hakuhitaji refa Solomoni kupata hekima, watu wa mataifa kwenda kuweka heshima. Wafalme wamepita kama yeye hajamuona, eti nzuri yake nyota ndo Mungu amemuona. Wetu kapewa kanisa, kuhitaji muamuzi, hoja na vyake visa, anafanya uamuzi, analikiri kosa, refa anapiga mluzi, anaachiwa misa, ayafanye mageuzi. Imeandikwa, laaniwe mtegemeaye mwanadamu, tena abarikiwe ambaye amefahamu, ili afanikiwe. Mungu kwake ni muhimu, hatabaki kama jiwe ashindwe vikasi.